Siku tutamshukuru John Pombe Magufuli kwa kutuondolea ule ujinga ulikuwepo wote umekimbia, wote
Uzalendo sio chama, uzalendo uelewa, uzalendo pigania, uzalendo simamia, uzalendo zingatia, wala si kukurupuka, mara kutumika hivi, mara kutumika vile. Ya kupaswa jiulize, natumika kwa kulinda pato la taifa au natumika kwa kupora pato la taifa? Ya kupasa ufikiri, natumikia wananchi au natumikishwa nao hawa pokonyaji? Ya kupasa tafakari kabla hujatumika.
Tanzania, Tanzania ni nchi yenye mali nyingi, watu wa huko Ulaya wanaililia sana.
Machungu Tanzania,
Tanzania, Tanzania ni nchi yenye mali nyingi, watu wa huko Ulaya wanaililia sana.
machungu Tanzania. Tumetuma wakilishi mjengoni ili wawe watetezi. Wazalendo wanasema Baraka wanasema, na wengine wanasema fungeni mlango tupigane, na wengine wanasema eti akina Mdee na wenzake eti wanafanya nini?
Rasilimali zilindwe, acheni wapeleke.
Wako kisheria? Kama hawako kisheria, basi leta tiba yao. Yawapasa tuungane, yawapasa mshikamane, msikalie malumbano. Hizo ni njia tu ya kupasa jiulize, natumikia wananchi au natumikia tumbo? Maskini kichwani viulizo.
Tanzania, Tanzania ni nchi yenye mali nyingi, watu wa huko Ulaya wanaililia sana.
Chungu Tanzania,
Tanzania, Tanzania ni nchi yenye mali nyingi, watu wa huko Ulaya wanaililia sana.
chungu Tanzania. Vigeugeu hawakosi. Enzi zile walisema mafisadi wamezidi, na bado wakasema eti bata za Ulaya, na kisha wakasema mikataba kandamizi. Magu kaingia, aliyoyaahidi aliweza kutimiza. Kwa habara mafisadi ninyi mnajua, bata za Ulaya aliweza jizuia, mikataba kandamizi alitupilia mbali, miundombinu ilipaa na wengine wakaboo, viziwi waliona na vipofu walisikia, maskini kwa wanyonge waliweza aminia, wazee kwa watoto waliweza furahia, viwete kwa wajane waliweza farijika. Hakika Magufuli aliweza pigania, ya aliweza pigania.
Tanzania, Tanzania ni nchi yenye mali nyingi, watu wa huko Ulaya wanaililia sana.
Chungu Tanzania,
Tanzania, Tanzania ni nchi yenye mali nyingi, watu wa huko Ulaya wanaililia sana.
chungu Tanzania. Eti maskini ndo wabebeshwe mizigo, wazalendo bila miundombinu na rasilimali kulindwa, tutaishia utumwani. Yeah, tutaishia utumwani. Au mtetezi ulisemaje?
Ninawaomba Watanzania mfunguke macho, mfunguke macho.
Lakini bahati nzuri, unapokuwa rais unakuwa na wasaidizi. Uko wewe rais, yuko makamu wa rais, yuko waziri mkuu, yuko waziri wa mambo ya nje ambaye jukumu lake ni kuzunguka nje. Ndiyo maana nimesema mimi kwa sababu ni rais wa Tanzania, muda wangu mwingi nitautumia kuzunguka kwa Watanzania ili nijue shida zao, ili hawa mafisadi fisadi wanaojificha ficha niweze kuwaopoa na kuwaweka hadharani kwa manufaa ya Watanzania walio maskini.